Bwana Atwood, mambo vipi?
Naam, shukran. Mambo freshi kakangu, niko poa sana nashukuru.
Uko fiti? Taka zimemwagwa kwako?
Huenda manake nimetoka asubuhi na mapema kwangu, pengine huenda
Umelipa umeme?
kaunti ya Nairobi imemwaga taka kwangu, lakini sipo karibu na KPLC mimi. Ningekuwa karibu pengine ningesikia harufu harufu hapo. Naam.
Naona hata maziwa ya kupitisha maji taka.
Yeah. Naam.
Wanasema they are destroying.
Yeah, they are destroying the
Inaonyesha vipi bwana hapo tukitazama video ambayo tunaicheza katika screen yako pale, mtazamaji wetu hapo jana tumeona kwamba kuna mzozo kati ya kaunti ya Nairobi na ile KPLC.
Naam. Naam.
Anasema kwamba walisikizana mwezi wa 11 walipe zaidi ya bilioni, sijui ni bilioni 3 ama 4, lakini tena okay, kaunti ya Nairobi ikasema kwamba inaidai KPLC fedha nyingi sana, hawezi kuwazimia stima.
Naam, naam.
Na liwe funzo kwao kwa wengine ambao wako na vitendo kama hivyo, wakaweza kumwaga taka, kuweza kufunga magari yao, clamping sewage pale majani, huduma katika ofisi za KPLC za hii hakuna kitu, hadi maji. Ni funzo lipi kutoka kwa ni picha ipi ambayo ina Gavana Sakaja na anaonyesha katika wananchi wa kawaida na wananchi wa Nairobi?
Naam, ni maonyesho fulani ambayo ni taswira fulani inaleta picha mbaya katika serikali nzima, kuanzia serikali ya kaunti na serikali kuu. Hakuna ule uwiano wa mamlaka, na pale taasisi tofauti tofauti zinaweza shirikiana ili kuweza kuendeleza, kwa mfano pengine kaunti ya Nairobi, jinsi unavyoona uhasama kati ya KPLC na kaunti ya Nairobi ni jambo la kusikitisha sana. Ni inadhihirisha picha mbaya kwa wakazi wa Nairobi na hasa kwa katiba yetu ambayo iligatuliwa na kuweka tofauti ya kaunti na serikali kuu. Naam, inaonyesha picha mbaya.
Vipi tuseme kwamba na kaunti ya Nairobi ambao ni City Hall, nasikia maovu yanafanyika katika City Hall. Kuna watu walikuwa wanafanya mzaa wanasema kwamba betting inaendelea sana kule, kwa sababu walikuwa na ghadhabu.
Naam, naam, naam.
Sijui kama ushaitafuta huduma pale City Hall.
Naam, kuna wakati fulani nilitafuta huduma lakini nilipelekwa pelekwa hivi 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 hivi, huwezi jua nani ni nani na nani nani nani, nani yule mwenye ako na uwezo wa kukuhudumia na yupi yule ambaye amewekwa katika nafasi yake ya kuhudumia watu fulani fulani. Manake hapo kuna wanaita macartels kibao sana ambao huwezi kajua yupi ni yupi. Naam, na matapeli kibao.
Na matapeli.
Naam.
Naomba umpe ujumbe gavana wetu Sakaja, His Excellency.
Naam, si hata ujumbe ni kwa serikali nzima ya kaunti ya Nairobi na serikali nyinginezo nyingi ambazo zimegatuliwa Kenya, na pia kwa huduma taasisi hii ya KPLC ambayo inatoa huduma kwa wakazi wa kaunti ya Nairobi, si wakazi tu wa kaunti ya Nairobi bali wakazi wote nchini Kenya. Ni ombi langu ni kuwa lazima mfanye kazi ambayo mnastahiki kulingana na mujibu wa sheria na kanuni. Na vile vile kaunti ya Nairobi ni jambo la aibu sana kumwaga taka katika milango ya KPLC. Huwezi jibu baya na huwezi lipiza kutumia ubaya kulipiza ubaya. Lazima kuwe na njia mwafaka ya kutatua mizozo kama hii, na kulingana na mujibu wa kisheria na katiba yetu ni kudhalilisha katiba yetu, manake kuna sheria ambazo zinatakana zifatwe na kisha muafikiane masuala yenu, ndiposa mambo yatakuwa sawa sawa. Naam, shukran.
Naam. Na mimi nasema kwamba kama kuna deni lipa, na dawa ya moto si moto. Najua misemo mingine inapitwa. Kwa hivyo basi vile ndugu yangu amesema usilipize baya kwa baya, lakini kwamba kuhakikisha kwamba wakazi wa Nairobi wanapata maji safi pamoja na stima. Jina langu ni Presenter Vendy. Video hii kuipata enda kwenye YouTube @PresenterVendy ama PTV. Shabash.